Habari wa Africa, hamujambo. Mimi kama Queen wa Amani ya Africa ningependa kuambia wa president wote wa Africa wanao obey our human rights law, pia pamoja na serikali zao. Pia ningependa kuambia wa general wa kila nchi za Africa zinazo obey our human rights law. Sawa, nisikilizeni. Na ninayowaambia ikabidi mukayadu. Msipo yadu iti mtaweza kuchukuliwa hatua kali. Ndiyo. Niseme ama nisiseme? Sawa, kwa kuwa ninawapenda na kwa kuwa nawatakia amani na nataka amani, sawa, nisikilizeni. Na waombeni kwa kila parliament zenu mkawekemo wanajeshi kwenye nani parliament, pia outside the parliament mpaweke wanajeshi. Every day, every day lazima ukuwe wanajeshi, ndio na inside mtakapokuwa mnafanya meeting kwenye parliament pote ikabidi mpaweke nani wanajeshi. Ndio. Ni kwa nini na nani nasema hivyo? Hata na mbele ya nani paske na mbele ya mlango wa gate wapi nje, ikabidi mkapatie wanajeshi, wao wanaparinda wanatizama nje, mambo kama hayo. Tukifanya hivyo angalau tutakuwa tumefanya bie, ndiyo, angalau tutakuwa tumeokoa maisha ya wamoja wenu, kama nyinyi na maisha ya waraia especially, na watu wengine. Ndiyo. Ni kwa nini ninaongea hivi? Sawa, nisikilizeni. Ni kwa kuwa nani, kwa kuwa walio wengi wenu hamtii nani wao walinzi kwenye parliament ama outside the parliament ama inside the parliament. Kwa sababu gani unakuta nani kuna probleme zinazotokeaga? Ndiyo. Let me say mfano na mambo ambayo yameshakuwa na mengine ambayo haja happen, lakini who knows it might happen. Ndiyo. Ingalikuwa parliament ya Kenya kumoyemo nani wanajeshi mule ndani na kumoyemo na kukweko wanajeshi outside, outside on the road around wakizunguka parliament kuinani kuiprotect, yani kutizama mambo kama hayo. Wale wanani wa MP wa Nairobi parliament kule walipogombana, wale wanajeshi wangekuja wakanani wakawatawala wakawaseparate, wakaenda wakasolve hizo probleme, wakaachilia wale wa MP wengine wakaendelea kuwa mu parliament ya Kenya, wakazidi endelea kusolve problem za waraia. Ndiyo, yani ili wasiendelee kunani wale watu wanaogombana wakaende wagombane vyao ili wasidisturb wengine. Kitu kingine pia itasaidia kusudi wasigombane nani, ili wasije umizana, kama vile mwingine alivyoumiza mwingine jicho, mwingine akauma mwingine kidole. Kwa hiyo itasaidia watu wakigombana, wakistart violence, kwenda kuwaachanisha na kwenda kuwaseparate, kusudi sije sababishia mtu mmoja mwa wale anayegombana kuinje one another, vikaja vikapeleka kwenye another step, mfano kama yule aliyeumiza jicho mwingine kuna kutaka kunani paske kufanyiziwa operation ya jicho na mambo mengine. Kwa hiyo vitakuwa vimekuja kusaidia wale wanaogombana ili wasije kuinje one another. Pia vitakuwa vimewasaidia nyinyi serikali. Pia mtakuwa mmesaidia watoto wa hao wa MP ama wa president, mambo kama hao ama wengine, kusudi isije kuwa more problem. Do you understand my point of what I'm saying? Ndiyo. Kitu kingine, mnajua jinsi kwenye parliament ya Uganda pali nani karibu yayo pali nani palikuwa nani wa terrorist waliweka yuko bomu ikalipuka, nadhani iliua wa polisi wa moja na watu wengine. Ndiyo. Sasa hivyo sitaki viendelee kuhappen. Ndio maana waambia mkatie kwa wanajeshi outside na iwapi around kila siku wakachunguze. Ndiyo. Mtu ambaye atakuwa anatupa kitu karibu ya hapo ama wapi, wao wanaenda wanakichunguza, wanaona hiki kitu ni kipi, ili kama ni bomu waitegue, kama sio bomu, kama ni mchafu ama vitu vingine wakanani wakavitupe, na watakuwa wanatizama around waone kama kuna mtu mwenye ana silaha ama hana silaha, kusudi wakiona huyo mtu mwenye ana silaha wakimbie, wakafanyeje, wakamshike ili wakamchape viboko.
Mnasikia na kumfunga. Sijui kama mnanisikiliza. That is it will be good thing kulipo kuachilia nani parliament naeni inakuwa hivyo hivyo bila walinzi bila nini, alafu mterrorist anakuja na silaha zake ama na boma anaenda naitia kwenye parliament anaua watu wa parliament, na mmesikia around the world imesha happen kwamba nani wauaji wanaenda wanashika silaha wanaenda wanaua watu mu parliament, ama unasikia mabomu yana bomoka kwenye nani parliament, mambo kama hayo yote sitaki yaka happen. Kwa hiyo you must do what I'm telling you kusudi haya yasije kuhappen. Sawa, mengine taongea kwenye next video. Merci beaucoup. Queen wa amani ya Africa, Ev. Helen na tuta.